Unajua bwana, kuna baadhi ya misemo ambayo saa nyingine unahisi kama sio vizuri kuisema katika jamii yetu, lakini uhalisia wa misemo hiyo unatufanya inabidi tu tuseme. Kwa mfano, mtu akisema kufa kufaana, yaani sio jambo zuri mtu kulizungumza, lakini ndivyo ambavyo wananchi tunafanya, ndivyo ambavyo watu wengi wanafanya hivi.
Ama kufa kufanana. Yeah.
Unakuta kuna watu kabisa wanaomba hata kama wana mgonjwa wanaomba da sasa anapotea lini, baada ya kumuona na vitu viwili vitatu wanajua na sisi hapo tukikaa nini ataviacha tutapata.
Na katika saa ngapi watu wanauliza?
Lakini sasa tujiulize leo, taratibu za mirathi katika jamii zetu zikoje?
Wena ning'ata.
Tunafahamu jamani, swala zima la mirathi sio kitu ambacho ni shule mtu lazima apewe. Tunafahamu mirathi ni nini na tunafahamu maugomvi katika familia yetu kwa asilimia kubwa sana, na sisi tunakuwepo katika kushirikishwa labda au tunasikia
Kwanza nani amewahi kukutana na hiyo sakata ya nani?
Yes.
Tuambie.
la ugomvi wa mirathi.
Kwa mimi nafikiri chanzo cha ugomvi katika mirathi zinaweza kuwa sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza ni imani, yaani kwa maana kwamba imani ya dini fulani. Kwa mfano, kuna baadhi ya dini imani zao zinakuwa kwamba hazimfevi labda hazimpendelei mwanamke kupata mirathi, japo anakuwa labda ni mtoto wa eneo hilo. Kwa mfano labda ardhi, mirathi kurithi ardhi na vitu vinginevyo. Kwa hiyo sababu mojawapo inaweza kuwa imani ya kidini. Sababu nyingine ambayo mimi nafikiria ni tamaduni, yaani mila, kwamba kuna baadhi ya mila unakuta zinapendelea labda watoto walio kwenye ndoa tu ndio ambao huwa wanastahili kupewa mirathi hiyo. Kwa hiyo inapotokea kwamba kuna watoto wengine ambao si wa ndani ya ndoa, lazima panakuwa na utata, ugomvi lazima utaibuka.
Najua vyanzo vitakuwa vingi kwa sababu kaka kashatoa vingine tunavyo. Basi twende tukaangalie za mandani kuhusiana na swala zima la mirathi, alafu tunarudi kuendelea na mada yetu.
Mirathi ni taratibu mbalimbali za kisheria zinazoongoza uangalizi, usimamizi, umiliki na hatimaye ugawaji wa mali na pengine kumaliza madeni ya marehemu pamoja na mazishi.
Haya, tunaambiwa kwamba hata swala la madeni kwa marehemu kushughulikia pia ni mirathi, lakini sidhani kama wengi wetu huwa tunaangalia sana madeni, lakini tumeelezewa
Na ya ile ambayo marehemu ilikuwa anadai.
anadaiwa.
Oh, kumbe ile ambayo anadaiwa.
Yani lazima kwenye mirathi na nyinyi mnaangalia jinsi ya kulipa madeni, lakini najua watu wengi tunaangalia nini.
Kaka alishatuelezea sababu chache za kwa nini tunakuwa tuna migogoro katika swala zima la mirathi. Tuendelee na zile sababu zingine. Najua mama hapa ushakutana na, kama sio wewe umesikia kwa watu, kwa jirani. Huwa nini chanzo cha migogoro katika mirathi?
Chanzo cha migogoro katika mirathi ni pale inapotokea baadhi ya wengine hujifanya wao ni wababe, wanapenda wajikusanyie wao zile mali. Kama kuna watoto unakuta wanawanyang'anya zile mali, wanazimiliki wao wenyewe.
Anamng'anyang'anya mtoto.
Na kama wanawake ndo wengi sana wanawadharau wanawake, wanawaambia wanaume ndo wanastahili kupata zile mali, kitu ambacho sio sahihi.
Kama ng'ombe ni mbili, mnajua mnagawa moja na nusu, huyu anachukua nusu, nusu, mwingine anachukua moja. Sasa mgogoro ya nini sasa? Kwa nini mgogoro ya nini?
Ehe.
Sisi pia watoto wa kike yani wanatuweka nyuma sana katika kupewa ile mirathi. Kwa hiyo na sisi sasa hivi tumekuwa tunaelewa mirathi inatuhusu. Kwa hiyo na sisi tunapotaka pale kutaka mirathi ndo ugomvi unapotokea.
Pale pale kwenye kutaka ya kutaka.
Pale pale kwenye kutaka mirathi kila mtu anakuwa na haki na ile mirathi. Sasa sisi watoto wa kike tunaambiwa sisi haituhusu. Watoto wa kiume ndo wanajikusanyia kila kitu na kwa yao.
Inakuwaje pale ambapo labda marehemu hakuwa na mtoto wa kiume, kama alikuwa na mke wake na mtoto wake mmoja wa kike ama wawili wa kike?
Hapo pia kuna.
Kimeshawahi kutokea kisanga kama hicho? Tunafahamu
Hiyo lazima alisishwe tu mtoto wa kike.
lazima eh?
Hiyo analisishwa mtoto wa kike, anaweza kuchukua ni kwamba ni hata baba mzazi mwenyewe yani anaweza kaandika kwamba bana, aidha nitakapokufa mimi mwanangu ndo atakayekuja kulisi. Kwa sababu kama hicho mimi imewahi mimi na babangu mkubwa ana mtoto mmoja huyo, ila ana wadogo zake ambao sisi wakina baba zetu, yani baba yani wadogo zake ndio ambao baba zetu sisi hapa. Sasa baba mkubwa alipofariki, ikaja ikatokea ugomvi huo kwamba hizi mali, baba mkubwa kweli alikuwa na vimali kidogo, asilimia kwamba alikuwa na mashine za kukoboa, za kusaga ng'ombe, na kidogo ndio ilileta utata kama hivyo kwamba ni watu wakina baba mdogo ambao baba zetu sisi baada ya kufariki kakao walikuja kutoa hoja kwamba ni huyu mtoto wa kike ana haki, hivi vitu tunagawana sisi, kaka yetu alitafuta hivi vitu tutagawana sisi.
Kama
Na nakumbuka ilikuja yule mtoto wa kike ambaye dada yangu, mimi ni dada yangu, yani itabidi aende mahakamani, akaenda akafungua kesi. Ikaja ikagaika ile mali kwamba pale mahakimu akaja pale wakaangalia, walivyokuja kuangalia vile vitu kwamba hivi vitu ni vya mtoto wa marehemu. Mtoto wa marehemu ndo anapaswa kuchukua hivi vitu, ila mtoto wa marehemu ndo anapaswa aangalie baba zake wadogo, je, awape nini, lakini sio kwamba kuchukua moja kwa moja kwa sababu nyie kaka yenu kaacha hizi mali, kaacha na mtoto. Kwa huyu mtoto ndo ana haki kwamba yeye ndo ataangalia hivi vitu na anapaswa kwamba yeye ndo agawe, ampe nani, ampe nani, au kama anaweza je,
we akaambiwa ndio anagawanya tena.
kama anataka baba kwamba kama anajua kwamba kuna baba mdogo, kuna hapo kina baba mdogo, baba mdogo labda anachukua ng'ombe mbili au ng'ombe moja au hivi, hapa tuuze kitu fulani, nyie ndio mgawe, lakini hivi vitu nitaviendeleza mimi.
Oh.
Ulitokea ugomvi hivyo kwa babangu mimi mkubwa, lakini
Sasa ndio tunasikia hiyo. Unaona mfano ambayo inatokea. Sasa kama wewe ndio mnanibania mimi, alafu mimi nikuja mahakamani, mahakama ikasema kama mimi ndio sasa na gawa sasa hivi.
Eh.
Nasema na wewe sasa nyie zamu yenu. Tukuing'oa watakoma. Sasa nikitazama, nikijaribu kutazama kila siku Farida, mimi nakwambia Farida, mimi tabia ya kufa sina. Na kuna watu wenzangu topu na wenyewe tabia ya kufa hawana, hawakufi.
Wenyewe hamtakufa
Hamna tabia hiyo. Na lakini mnatakiwa uandike wosia mapema kabla ya kufanya nini?
kabla huja.
Kabla ya kuenda kule pahala ambaye tunaenda. Watu wanashindwa kuandika hiyo, wanakataa, wanakuwa mabisani tu, haandiki, haandiki, haandiki. Mpaka nauliza hivi, ni nini inapelekea mpaka watu wanakuwa wagumu sana ama wanakuwa wazito sana kuandika wosia kabla hawajaondoka? Sababu ukiondoka hamna hata usaidi. Kama wewe utaulizwa mama ama baba, hii apewe nani, atani atapatiwa hii kitu, huwezi kusema.
Fujo zinaanza.
Na acha ugomvi kama vile ule anasema kwamba ilikuwa ni ugomvi mpaka mwisho. Ni nini inasababisha watu wanakuwa wazito?
kujisahau. Unajua sisi binadamu tunakujisahau kwamba ni aidha Nitaandika lakini usia wangu. Unajua sisi binadamu tunapotembea, kwa mfano kama sisi ambao tunahangaika, kuna kujisahau. Unajua kwamba nina watoto watatu au wawili. Ni kawaida kweli ukiongea Masai kwamba nitakia ni uandike kwamba hizi mali, hizi labda nina nyumba mbili hapa mjini, sawa, kwamba takia bana nitakapokufa hizi nyumba, naomba walisi watoto wangu.
Yo.
Kweli ni muhimu sana, lakini kwa sisi binadamu 90% au 95% huwa tunajisahau.
Yaani watu mara nyingi huwa hatutilii maanani. Tunajua kwamba kuna kufa, lakini watu huwa hawaweki maanani kwamba kuna kufa. Mfano unaweza kukuta kwamba tunafikiria kuhusu mafanikio. Unaweza kuwa na mtu anapita labda na gari zuri, unasema one day yes. Lakini unapoona labda hata jeneza hamna anayesema one day yes. Wakati ile ni lazima.
Unaona?
Wakati hiyo kufa ni lazima, lakini hakuna anayefikiria hilo.
Naona kazi. Imetoa kali.
Yeah.
Ndio maana kwamba inafikia hatua mtu anafikia hatua na hata uwezo ule sasa, kama alivyosema kaka hapa kwamba mara nyingi watu huandika wanapofikia kwamba sasa anaona hapa no way out, kwamba hakuna namna, ndio anaomba karatasi. Sasa inafikia hatua hadi mtu anapoteza kabisa maisha akiwa bado hajaandika usia.
Hajaandika.
Wengine wanaona kwamba labda nikiandika wosia kabla sijafa naweza nikauweka wakauona. Sasa yule muhusika ambaye nimemweka katika kusimamia anaweza wenzio wakiuona ule wakamfanyia vurugu kusudi kwamba asije akawa yeye ndo mrithi mkuu.
Ama mimi nafikiri kwa mimi. Mtu anaogopa lawama kama hapa Madira hapa nikimpa ng'ombe mmoja yule pale nikimpa mbili, Madira atalalamika. Sasa hapa nikisema ile nimpe ile na ile nimpe ile itakuwa ugomvi. Ngoja nikiondoka watakomana wenyewe. Anakuwa jeni kila watakoma wenyewe.
Sawa, unajua bwana, baada ya maendeleo ya sayansi na teknolojia kuna vitu vingi sana vimebadilika na baadhi ya mila zetu, lakini mojawapo kuna ile mila ya mwanamke kwamba hana uhuru wa kurithi, ama hata kama akipewa anapewa kidogo. Sasa mambo yamebadilika na vitu vimebadilika, hiyo mila bado ipo, bado yani ya sheria za kimila zipo vile vile.
Zipo hizo.
Eti.
Hizo zipo.
Ngoja huyu anatuambia zipo, ushaona imeshawahi kutokea wapi?
Hiyo imeshaitokea nyumbani. Mtoto wa kike alipewa mali dogo, akaambiwa kwamba wewe huwezi kuchukua kubwa, mwache mwanaume achukue kubwa, ili mradi sababu kakako achukue kubwa. Wewe mwanamke unaenda kuolewa, muda wote unaweza ukaachika. Ukiachika utarudi kwa nani? Utarudi kwa kakako. Kwa hiyo mwache kakako aendeleze hizi mali, wewe mtoto wa kike unaenda kuolewa tu.
Kutokana na hiyo mila kwamba mwanamke hapaswi kuchukua kikubwa, sisi tunaona sawa kama kaka alivyosema kwamba wewe utaenda kuolewa, sisi tunaona ni sawa kwamba hiyo mila basi iwe hivyo hivyo kwamba mwanaume ndo apewe kikubwa, mwanamke apewe kidogo.
Si sahihi.
Kwa nini sio sasa hivi?
Tuambie.
Sio sasa hivi.
Sababu nasema si sahihi kwa sababu mtoto wa kike anapokuwa amekwenda kule, isitoshe anaenda kutengeneza maisha mengine. Unaona? Isitoshe anakwenda kutafuta nani maisha mengine. Atapokuwa ameshindwa kule, isitoshe atarudi nyumbani na kuikuta ile mirathi aliyokuwa ameachiwa na wazazi.
Sasa mkiacha huku akienda kule, kama ana uhakika ya kurudi huku akute mali iko huku. Mweni kama ataenda kumwania mume yake kule, anamwambia ukinisumbua naenda kwetu.
Sawa, ni kwamba ni migogoro imekuwa mingi sana, kesi zimekuwa nyingi sana, na tunafahamu ni swala lipo kisheria kwamba kama kuna mtu kaandika au hata kama hajaandika, lakini kuna taratibu ambazo zinafuata.
Naenda inafuatwa inafuatwa.
Tumesikia kwenye maelezo, na sasa hivi ukienda mahakamani utaelewa zaidi, hata kwenye ofisi za wakuu wa wilaya zote unaweza kupata maelezo.
Unakuta kule iko maelezo.
Sasa sisi tunashauri nini? Nini kifanyike ili hii migogoro itoweke? Nini kifanyike ili haki zizidi kutendeka katika swala zima la mirathi?
Mi nafikiri watu tusiogope kufa. Unajua mtu akishaandika urithi anaweza anadhani mi naandika urithi nisije nikafa kesho. Tusiogope kufa, tuandike tu urithi ili tutoe mgogoro.
Hata huo usia utakapoandikwa, nadhani ufate haki, kwa sababu pia moja ya sababu inayosababisha mgogoro ni namna ya kuandika usia. Kuna usia mwingine huenda marehemu kwa sababu mbalimbali akawa ametoa upendeleo mkubwa zaidi kwa mtoto fulani. Kwa hiyo wengine watakapokuja baadaye, pengine ule usia aidha wa maneno kama ni wa maandishi, wakaukana na hawatokubaliana nao na hivyo kusababisha ugomvi. Kwa hiyo hata wanapoandika usia, waandike usia kwa kufata usawa au taratibu zinazotakiwa.
Sawa. Kuna baadhi ya familia mpaka unakuta watu wameuana kwa sababu ya mirathi, mali za mtu ambayo ameshaziacha. Na ndio maana leo tukaamua jamani, hebu tuongee kwa nini kunakuwa kuna migogoro katika jamii zetu.
Ndio tukasema tuweke ikue flat, isikue maneno tena. Ujue kabisa unafanya hivi kwa sababu hapa kila mtu anasema kufafanua. Kutoa hiyo maneno ya ugomvi. Na wewe ambaye uko mbali unatamani ndugu yako yuko hapa walitaka useme, tembelea ukurasa wetu wa Facebook, dondosa hiyo ndugu yako hapo.
Kama ungependa watu wafanye nini ili kuweza kuondoa hii maneno ya ugomvi ya mirathi. Hapo hapo unaweka, unaenda Instagram unaandika Minibuzz TZ, unaweka hiyo maneno. Kama kawaida, naenda mapumziko na mwenzangu hapo Farida, alafu nakuja na mada yetu ya pili.
Bado tuna mada nyingine, usije ukaenda ukatokomea.
Usitoke ukasema sitokomei we, nitokomee tokomee, hamna hiyo.